Holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God.
Amen.
Do not keep talking so proudly, or let your mouth speak such arrogance. For the Lord is a God who knows, and to him deeds are weighed.
Amen.
Ay, ay, ay.
Amen.
Luke chapter 8, verse number 40 to 42.
Nitasoma.
Soma.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote.
Oh, yes.
Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda,
Pita tu hapo, ruka 149. Ruka soma 49.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Endelea.
Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
Endelea.
Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
Endelea.
Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawatazama wasimwambie mtu lililotukia.
Amen and amen and amen. Unaweza ukaketi ama uendelee kusimama kulingana na vile utataka. It is up to you. Hallelujah. It is up to you. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa baraka zaidi na Yesu anazidi kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hakunipa macho ya kuona watu, lakini alinipa macho ya kiroho. So I don't complain. By the way, I don't complain. Nashukuru Mungu sana kwa sababu hakunipa macho. Sasa wewe ambao ulipewa ya kufanya kazi gani? Hebu uliza tu mtu, macho yako ni ya kufanya kazi gani? Na mwambie akwambie. Mwambie niambie tu tafadhali. Anakuambiaje? Kuona tu na ni hivyo. Kuona tu na ni hivyo. Sasa nataka utoke kwa hiyo level ya kuona. Nataka utoke kwa level ya kufanya nini? Ulipewa macho ili uwe baraka kwa wale ambao hawana macho. Hiyo ndio sababu. Haukupewa macho tu ya kuona. Ulipewa macho ili kupitia macho yako uwe baraka kwa wale ambao hawana macho. Hiyo ndio sababu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii huyu jamaa wa keyboard akitoka hapa aende kwingine na mkose mtu wa kupiga keyboard, mtaanza kuomba Mungu tupatie mtu wa keyboard. Mungu tunataka mtu, maana hakuna mtu. Kwa hivyo akiwa hapa ni baraka kwa kanisa. Hallelujah. So ulipewa macho ndio uwe baraka kwa wale ambao hawana. Ulipewa miguu ndio uwe baraka kwa wale hawana miguu. Hiyo ndio sababu. Hallelujah. Geukia mtu mwambie wewe. Achana hiyo mchezo unakuanga nayo. Na hii maringo unaringanga na macho hapa. Ulipewa hiyo macho ndio uwe baraka kwa watu. Wale ambao hawana macho uwe baraka kwao. Ukutana mtu hana macho sio kumpita tu hivi. Unasikia? Acha nikusaidie mapema. Maana kuna watu wanakuanga na kiburi sana. Na ndio unaona watu wengi, unakuta mtu amekuwa mkubwa anapoteza macho akiwa mtu mzima.
Kwa nini? Maana kuna watu kadhaa alipita ambao hawakuwa na macho akawadharau. Mungu akajua kuna siku nitakufundisha adabu. Anafika miaka mahali Mungu anamnyang'anya macho, anakuwa wa kushikwa mkono, ndio uelewe vile kunaendaga. Haleluya! Ukikutana na mtu hana macho kwa njia, shika ya mkono msaidie. Tunaelewana? Haleluya. Mimi naendanga peke yangu na kila mahali naenda nakutana na watu wa kunisaidia tu. Mimi nakutana watu, yani watu na hata wengine wanakuona wameokoka, wanasema mimi nakujua pastor, najua bali unashikianga, najua bali. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuingie kwa, si nimekusaidia? Nilikuwa nataka ni kabla tuingie kwa neno, ndio ujue macho yako yana umuhimu mkubwa ukiwa nayo. Haleluya. Na utaulizwa ulipita watu wangapi ambao hawakuwa na macho njiani ukawapita tu. Haleluya. Kuna vitu zingine watu wanadharau ndogo ndogo ambao zitafanya watu watupwe katika ziwa la moto. Ndogo sana. Hawaonani kama ni dhambi, lakini ni dhambi. Haya, nimemaliza. Sasa tuingie kwa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ni furaha kuona Yesu unakuja baada ya neno. Sikuwa nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee mambo manne ya maana ambayo unastahili kuyajua siku hii ya leo na ambayo ni ya maana sana katika maisha ya Mkristo. Tumesoma habari za mama anaitwa Ana na tumesoma habari za mtu anaitwa Yairo. Haleluya. Hao watu wote wakiwa wawili walipitia kipindi ambacho hakikuwa kipindi rahisi. Na katika kipindi ambacho walipitia kuna kitu ambacho kinajitokeza kwao katika hali yao ngumu na katika mapito magumu ya kukejeliwa, kudharauliwa, kudunishwa, walimtumainia Bwana. Nasema walimtumainia Bwana. Wakiwa wawili hivi walimtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ana, anatukanwa na Penina, anaitwa tasa, anaitwa majina. Hakuna siku alilipiza kisasi. Hakuna siku alimwambia wacha nikwambie Penina, watoto wako hata kukusaidia, ninawalaani. Utajua mimi nilikuja hapo wa kwanza. Hakuna siku alilipiza kisasi. Ana alikaa na akamngojea Bwana na akamtumainia Bwana, maana alijua kuna Mungu ambaye hubariki watu, na akaweka tumaini lake kwa Bwana. Haleluya. Na ndio unaona anaimba wimbo chapter 2. Maana anasema sasa mimi ninamfurahia Bwana. Anasema kinywa changu kinaringa katika Bwana. Anasema sasa niko na maringo. Haleluya. Maana aliyekuwa tasa sio tasa tena. Yule aliyekuwa anadharauliwa hawezi kudharauliwa tena, maana pembe yake imeinuliwa juu na Bwana. Haleluya. Na anaambia adui yake, kinywa chako kiache kunena hivyo, acha kuongea hivyo unaongea, maana Mungu anaangalianga moyo wa mwanadamu. Haleluya. Mungu anaangalianga moyo wa mwanadamu. So nimekuja na ujumbe leo nikuambie kitu cha kwanza ambacho unastahili uelewe. Weka tumaini lako kwa Bwana. Nasema weka tumaini lako kwa Bwana. Geukia mtu mwambie weka tumaini lako kwa Bwana. Mwambie mtumainie Bwana. Kitabu cha Zaburi 125 maandiko anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika hata mawimbi yakiinuka, hata dhoruba ikiinuka, hata maadui wakiwainukia. Wanaomtumainia Bwana haoni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Biblia inasema Jehova amewazingira hao wanaomtumaini kama vile Yerusalemu iliyozingirwa na milima, amewazingira hivyo hivyo. Nasema weka tumaini lako kwa Bwana. Haleluya. Weka tumaini lako kwa Bwana. Naambianga watu, mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Yesu hatawahi kukuacha. Ndio maana hata kwa harusi tunasemanga hadi kifo. Wale mliona harusi, hamjawahi sema hivyo? Mnasemanga aje?
Kwa hivyo kuna siku mtatengana. Lakini ya Yesu ni ya forever. Ni ya forever. Hallelujah. Ni ya forever. Ndio maana kuambia mtumainie Yesu. Na Mungu mwenyewe alijua ya kwamba upendo wa mwanadamu ni wa muda. Akasema na alaaniwe amtegemeaye ama amtumainiaye mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi nyakati ambazo watu wanaachana kwa sababu ya vitu vidogo sana. Yeah? Unaamka tu asubuhi, mzee hana pesa ya maziwa. Nasema mimi kwetu sijawahi kunywa majani. Tunaweza enda misiku wana kwetu, ta kitanda yangu iko. Sasa hiyo anaanza kupanga virago aende. Ati shida chai haijakuwa na maziwa asubuhi. Mungu atusaidie. Vitu zingine ambazo zinasababisha ndoa za siku hizi ni vitu ndogo sana. Haleluya. Ni vitu ndogo zaidi, yani tu vitu ndogo tu watu wanaachana. Na Mungu atusaidie na asaidie kanisa lake. Maana tunaishi wakati ambao divorce rate is very high. Divorce rate is very high. Eh? Na niliambia watu wengine nikihubiri siku nyingine mahali, nikamwambia shida ni maturity. Watu wengi wanaoa kabla hawajakomaa na wanaolewa wakiwa hawajakomaa. Ndio unaona wanaoana alafu wanaanza kuitana pepe. Pepe ni nini? Ni mtoto. Ndoa za watoto, pepe. Eh? Wanaona hapo wanaanza kuitana ni watoto, wataachana tu. Mimi siwezi ita mke wangu pepe. Hapana. Ati niitwe pepe, ni mtu mzima kama mimi, niitwe pepe. Kama unaitangwa hivyo, hiyo upuzi uache kutoka leo. Inamaanisha wewe bado ni mtoto, hujai kukomaa. Enda usome kwa vitabu hata vya Solomoni, katika kitabu cha nyimbo anaimbia mpenzi wake, amuiti babe, anamuita darling. Come on, somanga Biblia. Enda usome ya Sara, anaita mume wake my lord, amuiti babe. Eh? Ndio naona ndoa zinaisha haraka. Sweetie, sweet. Zinaishanga sweet. Inaishanga. Sasa ukiona mtu wa sweetie, kuna siku utaachwa. Utamu wa sweet utaisha siku moja. Itanisaidia watu. Weka tumaini lako kwa Bwana. Nasema weka tumaini lako kwa Jehova. Yeye peke yake ndiye alituahidi ya kwamba hatatuacha kama watoto yatima, ya kwamba atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Na ndio maana Yairo wakati aliangalia akaona mtoto wake anakufa. Bible inasema Yairo alikuwa na cheo. In fact alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Na akaangalia cheo yake, akaangalia ile baraka ako nayo, pesa alikuwa nayo, lakini akaangalia akasema hapa sio pesa inahitajika, hapa sio cheo inahitajika, hapa Yesu anahitajika. Akaona, akaangalia akasema hapa Yesu anahitajika, na akatoka nyumbani kwake mbio akaenda kwa Yesu. Hakuambia mtu ameenda wapi. Haleluya. Alitoka mbio akaenda. Haleluya. Lakini ukiona kuna mtu amefuata nyuma, inaonekana alisema, wacha niende kwa Yesu. Sio yangu hainisaidii. Nimekuwa na hii hapo kanisani kama mkuu wenu hamnisaidii. Mnaona huyu anakufa hamnisaidii. Mnaniambia tu tungoje tutulie hapa, tunangoja nini? Akawaambia wacha niende kwa Yesu, na akakimbia kwa Yesu. Haleluya. Akatoa tumaini lake kwa pesa, kwa cheo, akaweka tumaini lake kwa Yesu. Na alipofika kwa Yesu, haleluya, akaenda akaanguka chini miguuni pa Yesu, akaambia Yesu, Yesu, kwangu nimeacha mambo yakiwa mabaya. Yesu, mambo yanaharibika kwangu. Yesu, vile unavyoniona mambo kwangu sio mazuri. Na Yesu, nimeweka tumaini langu kwako. Ni wewe na kutumaini Yesu.
Yesu, mambo ni mabaya. Akaanguka miguuni pa Yesu. Haleluya. Wakati mambo ni mabaya, anguka miguuni pa Yesu. Nasema anguka miguuni pa Yesu. Anguka miguuni pa Yesu. Hapa ndio Mary alienda kuanguka, akakaa miguuni pa Yesu. Mama anakuja kuambia Yesu, huyu ameniachia kazi zote za jikoni, Bwana hakuji kunisaidia. Yesu akamwambia kile Mary amechagua hawezi kunyang'anya na yeyote. Amechagua kukaa hapa miguuni pangu, maana hapa kila kitu kinapatikana. Sema miguuni mwa Yesu. Sema miguuni mwa Yesu kuna kila kitu. Hey, jifundishe kuanguka miguuni mwa Yesu. Haleluya. Hata wakati unakuja ibada, wachana na hii ungwana nyingi unakuanga nayo. Jifundishe kuanguka miguuni pa Yesu. Suti ikichafuka tunaenda kufua. Jifundishe kuanguka. Unaambia Yesu, nimekuja, nimeanguka miguuni pako. Yesu, ni wewe unayeweza kunisaidia. Yesu, ni wewe unayejua machozi ninayoyalia. Yesu, ni wewe unajua yale napitia. Hata mume wangu saa ingine hajui ninapitia nini, mke wangu hajui napitia nini, watoto wangu hawezi wakaelewa hata nikiwaeleza usiku na mchana, lakini wewe Yesu una uwezo wa kunielewa, una uwezo wa kunielewa. Jifundishe kuanguka miguuni pa Yesu. Geukia mtu mwambie jifundishe. Kile kimemaliza watu ni ungwana. Nasema kile kimemaliza watu ni ungwana na kiburi nyingi ya kuonanga umekona suti ya maana sana ambayo haiwezi kuangushwa chini itafuke. My friend, hiyo ungwana itakumaliza. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamwambia Yesu, mambo kwangu ni mabaya. Haleluya. Akamtumaini Yesu, akaweka tumaini lake kwa Yesu. Na ndio nakuambia weka tumaini lako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoweka tumaini lake kwa Yesu, Yesu akaanza safari ya kuandamana kwenda mpaka nyumbani kwa Yairo. Haleluya. Wakaanza safari ya kwenda nyumbani kwa Yairo. Yesu akamwambia namba 2, amini mambo yatakuwa sawa. Na kuambia amini. Sema, ambia mtu amini. Yairo akaambiwa amini, mambo yatakuwa sawa, mtoto atapona, amini. Akaambiwa amini, usitie shaka, amini ya kwamba nikiwa na wewe mambo yatakuwa sawa. Nami nakwambia amini. Kama ukweli uko na Yesu, kama ni kazi unatafutanga utapata. We amini tu. We amini tu. Nasema amini. Unatafutanga mke, amini utapata. As long as uko na Yesu, just believe. Amini tu. Bible inasema inawezekana kwa hao wanaoamini. Weka imani yako kwa Yesu, amini. Yairo akatembea akiamini ya kwamba mambo yatakuwa sawa, na wakaandamana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaandamana na Yesu, na Bible inasema wakiwa njiani, jamaa akatoka nyumbani akakuja na habari, akaambia Yairo, wacha kusumbua Yesu, mtoto amekufa. Ai, habari zingine zinakuwa mbaya bwana. Hata mwiti kando, hata mwiti kando amwambie, anakuja tu mara moja, we acha kusumbua Yesu, acha kusumbua mwalimu, mtoto amekufa. She's dead, amekufa. Twende ukapanga mambo ya mazishi. Naye Yesu akasikia. Nasema Yesu akasikia. Aliposikia akageuka akamtia moyo, akamwambia Yairo, jipe moyo, nimekuambia mambo yatakuwa sawa. Geukia mtu mwambie tumeitwa kutiana moyo. So mwambie nitie moyo kutoka leo. Najua watu wengine ni watu wa kuvunja moyo. Watu wa kuvunja moyo, sioni ukiendelea.
Hii biashara mali umeweka sioni ukifanikiwa. Hii kakibanda mali umefungua hapa, sasa hapa si hata ungeenda kuweka buruburu hapa sioni. Sasa hii yaani unavunja mtu moyo kabisa. Yaani hata huwezi tu kumu-encourage. My friend, we are called by God to encourage one another. Jesus encouraged Jairus. Akamu-encourage. Maana alisikia kuna mtu ameleta habari mbaya ya kumvunja moyo, ya kufanya Jairus aanze kulia, ya kufanya Yairo apandwe na damu. Yesu akageuka akamtia moyo, akamwambia, wachana na hiyo habari, puuza hiyo. Hiyo umeambiwa puuza, achana na hiyo. Mimi ndiye mwenye habari ya kweli, amini tu na mtoto atapona. Haleluya! Nimekuja nikuambie kila walikuambia puuza, kila walikuambia puuza. Walisema hautaendelea, puuza hiyo. Walisema hutajenga, puuza hiyo. Walisema hutainuka, puuza hiyo. Walisema watoto wako hawatakusaidia, puuza hiyo. Nasema hiyo puuza. Kunaye aliye na habari njema, anasema utabarikiwa, utainuliwa na utafanikiwa, watoto wako watakusaidia, maana Mungu mwenyewe anasema atabariki uzao wa tumbo lako. Akamwambia puuza hiyo habari hiyo, achana nayo. Vitu zingine achana nazo. Nasema zingine achana nazo. Haleluya. Wanaita hii kanisa, puuza hiyo. Nasema puuza hiyo. Nasema hiyo puuza. Puuza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi za kupuuza. Haleluya. Unajua zamani nikiwa katika hali ya kukua kua, alikuwa ananiita kipofu. Na mimi nikapuuza hiyo. Leo wananiitanga pastor. Leo wananiitanga pastor. Na siwaambiangi waniite, wananiitanga tu. By force, by fire. Wananiita tu. Vitu zingine puuza Bwana. Nasema puuza. Hey, unainuka unasema hii nimekataa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unaenda kwa hiyo nyumba yako ya mabati, unaenda hapo unaipuuza. Unasema nyumba nimekupuuza, mimi sio kukaa kwa nyumba ya mabati, and I declare from now on ninapata transfer. Kuna vitu usipopuuza vitakaa na wewe. Kuna vitu usipokataa zitakaa na wewe. Vitu vingine unainuka unaviambia, unavinena, unaviambia. Haleluya. Na hapo unashika hiyo mabati, unainua mabati katika jina la Yesu Kristo, ninakupuuza kutoka leo. Nahama kwenda kuishi kwa nyumba ya mawe. Hata kama itachukua miaka 2 kuhama hapa, ninakutangazia mabati, ninahama kwa jina la Yesu. Na inatendeka. Maana uwezo tunao. Ambia mwenzako puuza vitu vingine Bwana. Mwambie puuza. Yesu akamwambia achana na hiyo habari umeambiwa. Habari ya kweli niko nayo. Twende. Na Yesu akamuencourage akamtia moyo. Ambia mwenzako kutoka leo nitie moyo. Hey, wacha kunivunja moyo Bwana, nitie moyo. Hata nikiimba na sauti ngorote, nitie moyo. Wacha kuniambia sauti yangu ni mbovu, hata sijui kuimba. Nitie moyo. Kuna watu wameacha kanisa kwa sababu ya kuvunjwa moyo na watu. Kuna watu wameacha vikundi vya praise and worship, hata kwaya, kwa sababu ya kuvunjwa moyo na watu. Hebu uliza mwenzako, umevunja wangapi moyo? Muulize tu, umevunja wangapi moyo? Ni wangapi wamehama wakaenda kwa sababu yako? Hata ukiona mtu amekuja na kasuti kamoja ndiye alikuwa nako Sunday, hiyo Sunday ni yako nako, unaanza kumsengenya, unamsema. Wala kumtia tu, unamwambia dada uko smart. Ai, hata akija nako hiyo Sunday nyingine unamwambia dada you look wow, you look wonderful, unamtia moyo, wewe bwana. Hatuwezi toshana. Ndio ukweli, hatuwezi toshana. Haleluya. Kuna wengine mko na masuti nyingi sana, mnabadilisha kila siku from Monday to Sunday. Wengine hawana hiyo. Lakini watie moyo. Wasikie wako mahali panakubalika, wako mahali panastahili.
Watie moyo, encourage them. Waambie I see you soon. Ukibadilisha masuti, kubadilisha, I see it. Ninaona wewe jifundishe kutia mtu moyo bwana. Ye? Tena ukaa namna hii, kazi yako ni kufukuza watu kanisani. Akamtia hilo moyo. Na wakaandamana mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, Biblia inasema akaingia kwa nyumba Yesu, Petro, na Yohana na Yakobo na wazazi. Na Biblia inasema watu walikuwa huko wakilia. Yesu mwenyewe akawaambia msilie. Akawaambia aje? Akawa encourage. Akawaambia msilie. Hiyo ndio kazi tumepewa. Encourage one another. Msilie. Nimekuja nikwambie usilie. Hata kama mambo ni magumu usilie. Mungu yupo. Nasema yupo Mungu. Nasema yupo Mungu. Kanisa yupo Mungu. Kile kinakufanya ulie, Yesu atakimaliza. Nasema kile kinakufanya ulie, Yesu atakiondoa. Maana yupo Mungu anayejua kumaliza kilio. Inawezekana ni watu wanakupiga vita. Psalms 46 verse 9, maandiko yanasema Mungu ndiye humaliza vita. Usilie. Hata kama mambo yako magumu namna gani, usilie. Yesu akawaambia msilie, mtoto hajakufa, ni kulala amelala. Wakaacha kulia, wakaanza kucheka. Mbona huyu Yesu haelewi? Tumegusagusa kabisa, amekufa, apumui. Sisi tulikuwa hapo na ukweli amekufa. Hata naona akimwambia Yesu, tulikuwa hapo, amekufa. Kila mtu anaona Yesu kwanza. Mimi Yesu, acha nikwambie, mimi nimegusa gusa, amekufa. Yesu anamwambia sikizeni, ni kulala amelala, hajakufa. Haleluya. Na Yesu akaingia kwa nyumba, akaangalia mtoto, akamuita, binti yangu, inuka. Dada akainuka, akasema apewe chakula, akapewa chakula na dada akawa sawa. Nimekuja niongee na mtu leo hii. Sijui ni nini chako kimeenda chini. Sijui nini chako ambacho kinakaa ni kama kimekufa. Nimekuja kutangaza uhai kwa hicho ambacho kimekufa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kutangaza uhai. Yesu alipoingia kwa hiyo nyumba, aliingia kutangaza uhai. Na mimi nimekuja kutangaza uhai. Kuna watu walikuwa na huduma ilikuwa inasonga, lakini sasa inakaa kama imekufa. In fact, kuna watu hawakuwa wanachelewa na kanisa. But today, hata sasa mtu anaweza kuja tu. Kuna watu ambao walikuwa ni waombezi hatari, lakini hiyo kitu ilikufa. Wengine walikuwa ni waimbaji hatari, lakini hiyo kitu ilinyongwa tu. Leo nimekuja kutangaza uhai. Hiyo huduma lazima ifufuke. Nasema hiyo huduma lazima ifufuke. Hiyo huduma inafufuka. Hiyo huduma inafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuingia kanisa mapema inafufuka leo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aliingia kutamka uzima. In fact, ukisoma kitabu cha Mark chapter 5, Yesu alisema talitha kumi. Talitha kumaanisha my little girl, arise. Talitha kumi. Nimekuja nitangazie mtu leo talitha kumi. Kwa biashara yako talitha kumi. Kwa ndoa yako talitha kumi. Natangaza talitha kumi kwa jina la Yesu. Hakuna jambo Yesu hawezi akatenda. Na uhai ukaingia kwa nyumba ya Yairo. Furaha ikaingia kwa nyumba ya Yairo. Haleluya. Waliokuwa wanalia wakaanza kuimba. Nasema waliokuwa wanalia wakaanza kuimba. Waliokuwa wanalia wakaanza kuimba. Waliokuwa hawaamini wakaamini. Ay. Waliokuwa hawaamini wakaamini. Waliokuwa wanafikiria ay. Wakaamini. Waliokuwa wanalia wakaanza kucheka, wakaanza kucheka, wakafurahia kama Ana, wakasema, Mungu wangu, Bwana wa mabwana, Mungu uishiye milele, ni wewe uwezaye kutenda haya. Wakamtukuza Jehova. Ninatangaza.
Mwaka kuisha, utamtukuza Bwana, utamwimbia Bwana wimbo mpya, maana Jehova atakutendea. Mungu atatenda. Huo ndio ukweli. Jehova atatenda. Hatuhubiri Mungu wa kubahatisha, tunamhubiri Mungu ambaye tunamjua, namhubiri Mungu ambaye nimemuelewa, Mungu ambaye nimemuona. Anitoa nyumbani peke yangu mpaka Narok peke yangu, na narudi nyumbani. Huyo ndiye Mungu naongea juu yake. Huyo ndiye Mungu ninayezungumza juu yake. Huyo ndiye Mungu ambaye anazungumza juu yake. He is able. Nasema anaweza. Nasema huyo Mungu anaweza. Ni lipi ile unaloliona ni ngumu? Nasema Yesu anaweza. Waliona ni ngumu mtoto kuinuka tena, lakini Yesu akawaambia msilie, mtoto anainuka tena. Akawaambia msilie, mtoto anakuwa hai tena. Ayayayaya. Yesu akaingia akasema, binti yangu inuka. Mtoto akainuka, furaha ikaingia ndani ya nyumba, kilio kikaondoka, kilio kikaisha. Hey! Ayayayayaya. Hivyo ndivyo ilivyo hata sasa. Mungu anamaliza kilio, Mungu anaondoa machozi, Mungu anaondoa aibu, Mungu anaondoa kuchekelewa, anaondoa fedheha katika maisha ya mtu, anabariki maisha ya mtu. I declare from today, your life will never be the same again. I declare your life will never be the same again. I declare your story will change forever. From today, your story is changing forever because there is a God in heaven. There is a God in heaven. I say there is a God in heaven. We need just to believe. Tunahitaji tu kuamini, maana kuna Mungu mbinguni. Furaha ikaingia kwa Yairo. Wale walikuwa wanalia wakaanza kucheka. Haleluya. Na wakamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wakimsalimia, wakimwambia na Yesu, kweli tumekuamini. Yesu, mambo ya mashaka tumeondoa, na kutoka leo tunakufuata wewe. Ai! Haleluya. Programu ya mazishi ilikuwa imepangwa, hivyo ilikuwa imeanza kupanda, ikakuwa cancelled. Ninatangaza leo, kila programu umepanga kinyume na wewe, ninaicancel kwa jina la Yesu. Hiyo programu imekupangia, ninaicancel leo kwa jina la Yesu. Naona watu wa chama walikuwa wamekuja kuanza kukutana na kuanza kupanda na kuanza kuweka tarehe ya kumuzika, lakini Yesu akaingia, mambo ya mazishi ikakuwa stopped. Akacancel program ile walikuwa wameanza kutengeneza ikakuwa cancelled. Nami na cancel program ile imetengenezwa kinyume na wewe, ile wamekutengenezea wanasema utaishi maisha hiyo, nina cancel hii, nina cancel kwa jina la Yesu Kristo. I cancel that program from today kwa jina la Yesu. Sijui wamepanga program gani kukuhusu wewe, wameiandika vizuri, wameweka mpaka hata matarehe yao. We cancel that program in the name of Jesus. I say we cancel that program in the name of Jesus. Wengine hata wamepewa wameambiwa mwisho wa mwaka huu hamtakuwepo. Hiyo program tunaicancel kwa jina la Yesu. Hiyo program waliandika tukasema ni kama madhara kwa kununua kanisa kubwa la kiroho. Hiyo program tunaicancel leo kwa jina la Yesu, na tunaandika program mpya ya kwamba kanisa hili litainuka, litapanuka na litakuwa msaada kwa wengi katika eneo hili kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akaingia akacancel program. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Number 1, weka tumaini lako kwa Yesu. Number 2, weka imani yako kwa Yesu. Amini kile neno linakuambia, amini hicho. Number 3, kuwa mtu wa kuwatia wengine moyo. Nasema kuwa mtu wa kuwatia wengine moyo. Haleluya. Number 4, sasa sio Yesu anatembea, anatutumia sisi wachungaji tukuambie. Amini kile mchungaji wako anakuambia. Tembea na sauti hiyo, maana sauti ya mchungaji ni sauti ya Mungu. Tembea na sauti hiyo na utafanikiwa.
Hello. Jana nilikuwa naongea na Reverend Obima usiku. Tulikuwa tunashare neno la Mungu. Na nikawa namwambia kuna kitu nimerealize. Watu wengi wanakosa kubarikiwa maana wanapokeanga watu, hawapokeangi Mungu. Eh? Sasa mkiona hapa mnaona tu James Musyoka, hamuoni Mungu. Sasa mnangojea Mungu akuje achukue microphone akuhubirie. Ndio sasa uchukue sadaka nono umpatie, ndio upatie Mungu direct, Mungu chika. Lakini kwa sababu ni James Musyoka, huwezi simama na sadaka ulete. Najua kuna mchungaji mmoja alikuwa anafanya Bible study kanisani. Na akimaliza Bible study alikuwa anapatia watu nafasi ya kuuliza maswali. So alisema, nilimsikiza akieleza mpaka nikacheka. So alisema kwa kanisa kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni kisirani sana. Alikuwa anasimama kuuliza swali ambalo hata saa ingine aliko kwa topic ile inafundishwa. Yaani unajua kuna watu wanakuanga tu watu kusumbua tu, hata kama kusumbua mtu mchungaji, maswali ambayo hata haiko. So akasema kila wakati kipewa nafasi ya maswali alikuwa anamlenga. Wakiwa kama watu watano, anachukua maswali ya watu watano, anaacha yeye. Anasema tafika hapo, hiyo maswali tutajibu hiyo siku nyingine. Hata siku moja akawa na Bible study vile tu alikuwa kwa kawaida. Akapeana nafasi ya maswali, watu hawakuinua mkono. Huyo jamaa mmoja ndiye aliinua mkono. Sasa akaangalia afanye nini? Sasa ni mwingine na hakuna wengine. Akasema chimpa nafasi tu, kapa nafasi. Jamaa akasema, akauliza swali. Akauliza, mchungaji, nataka uniambie, at what time does God come to collect tithe? Because kila Jumapili tunatuambianga leteni fungu la 10 kwa Mungu. So anakujanga saa ngapi kuchukua fungu la 10? That is what I want to know. Mchungaji akafikiria, akamuuliza swali. Maana huyo jamaa kuna wakati alikuwa mgonjwa. So mchungaji akamuuliza, wewe kuna siku ulikuwa mgonjwa. Ulipokuwa mgonjwa, ulienda kwa Mungu ama ulikuja kwangu? Ulipokuwa mgonjwa, ulienda kwa Mungu ama ulikuja kwangu? Akasema nilikuja kwako. Na ulipokuja kwangu, nikaingia store kwa Mungu, nikakuchukulia uponyaji, ukapata uponyaji, ukapona. Sasa uko mzima. Na sasa ukifungu la 10 unataka upite upelekee Mungu. Ukiwa mgonjwa unakuja kwangu, lakini fungu la 10 unataka upelekee Mungu direct. Akauliza kanisa, nani yako hapo na account kanisani hapa ya Mungu? Nimpatie ruhusa kutoka leo, mko mnatuma fungu la 10 direct mbinguni kwa Mungu. Nani yuko na account number ya mbinguni? Akasema hakuna. Akamwambia basi, mimi ndiye niko hapa kuchukua fungu la 10 na sadaka zenu. Because when I'm here, I'm representing God. You see me, you see God. Hello? Geukia mtu mwambie kile kinafanya kwa watu kukosa kubarikiwa ni kwa sababu wanapokeanga watu, hawapokeangi Mungu. Eh? Leo Mungu angekuja asimame hapa ndiye akuhubirie. Hata watu wengine unafikiri unaona wanakaa hapa ni kama hawana pesa, ungeshangaa. Tusimame. Watu wengine unaona hapa wanakaa kuhurumiwa, ungeshangaa kule ametoa pesa ya kuletea Mungu kwa madhabahu. Eh? Lakini kwa sababu tu ni Reverend David, sababu ni Reverend Obima, ni Pastor James, hawananga kitu. Hata fungu la 10 hawananga. Hakuna, hawananga kitu, hawakuangi na kitu. Wanakuanga watu wa kuhurumiwa. Wanakuanga watu wa kufanya nini? Wa kuhurumiwa. Eh? Hello? Geukia mtu mwambie hiyo tabia wachana nayo kutoka leo. Haleluya! Ukiona mchungaji amesimama mbele kukuhudumia, huyo ni Mungu anakuhudumia wewe. Because that man is carrying God.
Amebeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kile ungepatia Mungu, patia huyo mchungaji. Come on. The way you treat the men of God, that is the way you treat God. So tudanganya hapa. The way you treat the men of God, that is the way you treat. Eh? Tunaelewana lakini? That is the way you treat Eh?
God.
Kama huwezi heshimu mchungaji, hata Mungu huwezi heshimu. Sijifanye hapa na ushuhuda ingine mrefu kutoka hapa mpaka Cabanas. Kama huwezi heshimu mchungaji, hata Mungu huwezi muheshimu. Amen.
Amen.
Kama kile unaletea mchungaji kiko na aibu, hata wa Mungu kiko na aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kitabu cha Malaki chapter 1 basi sote tumalizie hapo. Nisomee. Malaki chapter 1 mstari wa 6. Acha tumalizie tu hapo hivyo. Umefika?
Malachi 1:6 nasema, mwana umheshimu baba yake.
Hebu soma kwa sauti ya mchungaji. Soma kwa sauti kubwa.
Malaki 1:6. Mwana umheshimu baba yake,
Mwana umheshimu baba yake,
na mtumishi humcha bwana wake.
Na mtumishi humcha bwana wake.
Basi kama mimi ni baba yenu,
Basi kama mimi ni baba yenu. Na Mungu anauliza hiyo swali.
Heshima iko wapi?
Heshima yangu iko Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Endelea.
Na kama mimi ni bwana wenu,
Na kama mimi ni bwana wenu,
kicho changu kiwapi?
Anauliza kicho changu kiko wapi? Kumnicha mimi kuko wapi? Endelea.
Bwana wa majeshi awauliza ninyi,
Bwana wa majeshi auliza nyinyi, enyi makuhani,
enyi makuhani, mnaolidharau jina langu,
mnaolidharau jina langu,
nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Unatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu,
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, Si vibaya.
si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe?
Asante. Mtolee liwali wako. Kiingereza inasema governor. Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza?
Inasema, and if you offer the blind for sacrifice, is it not evil? And if you offer the lame and sick, is it not evil? Offer it now unto thy governor.
Offer it now unto thy governor.
Will he be pleased
Will he be pleased?
with thee?
Niulize swali. Leo hii governor Nairobi anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa leo hii apigie mchungaji simu aseme anataka kesho muende kwake kwa ofisi ya Governor Sakaja, na mwende hapo na kila mtu aende na kakitu kwa ajili ya governor. Utaweka nini kwa bahasha? Hebu uliza mtoto utaweka nini kwa bahasha? Si muulize tu. Ile umetoa hapo unaweza pelekea governor? Wewe muulize, ile umetoa hapa leo unaweza pelekea governor? Si muulize. Nimekupatia ruhusa muulize. Muulize tu. Ati ni ndogo? Halo? Sasa hivi nikisema kila mtu akuje chukue ile yake ametoa, hata wengine hawatakuja. Bado wataona aibu. Kuja.
Sasa ulikuwa unaletea nani? Ai, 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 ai. Geukia mtu mwambie kutoka leo badilika. Mwambie badilika. Ndio shida watu unaona wakitoa wataishiwa. Hii mind ndio ina shida. Mgusa gusa hapa mwambie badilika. Haleluya. Sasa kama hiyo huwezi pelekea governor na unaletea Mungu, si ni aibu? Kutoka leo unakuwa na wiki nzima ya kujiandaa kuja Jumapili. Andaa sadaka nzuri ya kumletea Bwana. Nasema andaa sadaka nzuri isiyo na aibu ya kumletea Mungu.